Mungu amekuita kwa ajili ya kuombea wenye matatizo, waombee, si uanze kuwachaji viwango vya pesa. Yesu anawaambia shikeni njia, lakini msibebe mikoba, wala msibebe fedha, wala msibebe mapesa. Lakini napenda mstari huu, mstari wa 8 anasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni bure, mmepata bure, toweni bure. Haleluya! Karama ya Mungu haitolewi kwa pesa. Tumepata karama ya Mungu, tumeipata bure. Aliye nabii amepata kutoka kwa Mungu unabii bure. Hivyo na unabii wake kama unatoka kwa Mungu autoe bure kama alivyopewa ule unabii. Na kama amepewa kipawa cha kuombea au cha maombezi, ombeeni watu bure, si kwa fedha. Kwa hiyo ukiona dunia ilivyoharibika, watu wanatoa unabii kwa pesa, watu wanaombea watu kwa fedha. Hizi ni nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho watu wanaanza kuuza karama za Mungu, watu wanaanza kuuza vipawa vya Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho mpaka watu watamkataa Yesu, mpaka watu wengi watapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Nataka nikushauri jioni ya leo, mpende Mungu katika maisha yako, simama pamoja na Mungu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, toweni bure, maana nanyi mlipokea bure. Ukiuliza hawa wanaombea watu kwa mapesa, ukiwauliza hiyo karama ulinunua shilingi ngapi, sijui watakueleza walinunua kwa nani. Kama walinunua, basi wana haki ya kuweza kuuzia watu, maana na wao walinunua. Lakini nataka nikueleze, kanisa la kweli, mtumishi wa Mungu wa kweli ni yule ambaye amepata karama ya Mungu bure. Na kama tumepata bure, lazima na sisi tufanyeje? Tutoe bure. Kama ni kuomba, usiende kanisani kwa sababu umepewa kipande cha sabuni. Leo kuna watu kwenda kanisani mpaka wapewe sabuni, wengine mpaka wapewe pesa, wengine mpaka walipiwe usafiri. Nataka nikueleze kwamba Biblia inasema siku ya mwisho kuna vitabu vitafunguliwa. Kuna kitabu cha matendo na kitabu cha uzima wa milele. Na kama ulitumika duniani kwa kutegemea fedha au kwa kutegemea watu wakusafirishe kwenda kanisani, watu wakulipe wakati wa kwenda kanisani, nataka nikueleze, umeshalipwa hapa duniani. Kwenye kitabu cha matendo hautakuwemo, maana hakuna chochote ulichochangia katika kumwabudu Mungu. Haleluya! Ukweli sasa hivi mimi nashangaa, mtu anafungua huduma mpaka anaweka na magari ya kuwa wanasomba watu, wanasomba kutoka sehemu mbalimbali, wanaenda kanisani, wanakaa, wakitoka kanisani tena wanasombwa na magari, wanapelekwa majumbani. Mkristo ametoa gharama gani katika kumtumikia Mungu? Ikiwa Yesu, Biblia inasema alihubiri mjini pamoja na vijijini. Sioni Yesu anasafirishwa, hata kama alisafiri, alisafiri yeye mwenyewe, lakini amsafirisha watu ili watu waende wamsikilize. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kipawa Yesu alichokuwa nacho alikuwa anakibeba, anakipeleka kule kinapohitajika. Tunamwona Yesu anaenda Kapernaumu, tunamwona Yesu anaenda Bethania, tunamwona Yesu anaenda Nazareti, tunamwona Yesu anaenda huko Sidoni, anaenda sehemu mbalimbali. Kwa nini alikuwa anaenda?
Alikuwa anapewa.